Kaka yangu mpendwa, kwa mara ya mwisho.
Aliahidi
Ziage ndevu kwa mara ya mwisho.
Sogeni jamani, tumuage ndevu zake.
Yaani ndevu bwana ziage kwa mara ya mwisho, ila za sultani zinabaki.
Ameshika kombe.
Umeshika kombe. Haina shida ndugu yangu.
Ziage tu kwa mara ya mwisho.
Ngoja niage mzuzu wangu bwana, mzuzu wangu umeondoka.
Analia.
miaka 16
Miaka 16 mzuzu wangu nimeufuga mpaka leo.
Mwana ndugu tunaondoka sasa.
Bismillah.
Sema Yanga hiyo.
Tuondoke tu ndugu yangu.
Sema Yanga.
Yanga hiyo.
Yanga hiyo.
Yanga hiyo.
Yanga hiyo.
Sogeza.
Yanga.
Sema Yanga hiyo.
Yanga ndugu yangu ndiye
Yanga hiyo.
Sema li Yanga noma.
imeamua. Yanga noma hii.
Sema Aziz Ki.
Aziz Ki. Kwa magoli 20 na ngapi? 21.
Sema Skudu.
Sema Skudu makudubela.
Askudu Makurubela haina shida.
Makudubela. Ndugu yangu. Lahi ilioje.
Oya, sharti lakini kunyoa ndevu zote za mwili mzima na nywele na zote zote
Tunatoa zote.
Zote.
zote zote mwili
Vyote vyote vyote. Kaleta
Atanenepa na
mzima.
ule wembe.
kunenepa.
Mwili mzima zote.
Kaleta ule wembe.
Zote mwili mzima.
Kaleta ule wembe bwana.
Ndio ahadi.
Tumalize kabisa.
Lena. Swali gani? Lena, unaenda wapi? Unamhurumia jirani yako.
Lena.
Be.
Kalete wembe.
Wembe sasa, mbona umesahau Lena?
Nywele zinatakiwa ziwe kipara hizi.
Sio embe, wembe.
Wembe kama wembe tudoro.
Abdul mtaalamu.
Walitoa Manzuki. Wao walimpenda Manzuki bwana. Sasa Manzuki kuliko Simba.
Nana eligo.
na msimu ujao utaahidi.
Taendelea kuahidi ndugu yangu, wala sitaogopa chochote.
Simba. Kwamba tukichukua kombe tunatoa ndevu na nywele. Kitu mwemwele. Kaka yangu simama hivi ah.
Wakuone vizuri.
Mbona hii ni nyingi sana.
Unajisikiaje? Yanatosha Abdul?
Hapo natosha kabisa.
Yanatosha.
Oh, jamani ametosha.
Hewa inapita. Weka basi yaka kaua huku kwa mwana Yanga.
Kaka njoo tuongee, wametosha. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina maarufu naitwa Ali Mzuzu Kawa.
Watu wanaweza kashangaa huyu jamaa imekuwaje akawa hivi, ilikuwa kuwaje mpaka umejikuta kwenye hali.
Hii hali bwana nilitoa toka mwaka jana mwezi wa 8 kabla ligi haijaanza kwamba time hii Yanga haiwezi kabeba kombe. Naona wakibeba kombe waje ninyoe mzuzu wangu, kutokana na timu jinsi zilivyokuwa zimejipanga, Azam, Yanga, Simba. Na nikasema kombe lisipoenda Simba linaenda Azam, ila Yanga hawatabeba kombe. Naona wana Yanga wakaniambia kwamba tengua kauli yako, hilo kombe tunabeba kwa awamu ya tatu. Nikasema hamtaweza kubeba. Naona nikamwambia mkibeba basi mje mninyoe mzuzu wangu mnipige na kipara hapa. Kijiweni kwangu nimekaa mimi mwenyewe
Mzuzu unaonekana ni kama ulikuwa mrefu, ulikuwa na muda gani tangu ufuge?
toka mwezi wa 2028, 2008.
Nini hasa ambacho wewe kilikusukuma mpaka ukafuga kwanza mzuzu mrefu miaka mingi?
Niliamua kufuga mzuzu kwa sababu nilikuwa napenda mzuzu yani.
Sio suna.
Ni suna.
Suna. Unajisikiaje sasa wamekunyoa, ujisikii vibaya?
Nitajisikia vibaya kutokana na Simba ilivyoboronga, basi ndio hivyo ndugu yangu. Sasa utafanyaje? Umeshahidi watu.
Kwa pale Simba sasa, nani ambaye unamlalamikia ambaye amepelekea mpaka ukanyolewa? Yaani nani unaona hawa ndio wamesababisha mimi ninyolewe?
Viongozi ndugu yangu, viongozi wa Simba wala sio wachezaji. Viongozi wa Simba wanatoa pesa kwenda kusajili, wao wanafanya ya kwao. Pesa wanatia mfukoni, wanatuletea wachezaji ambao hawaeleweki.
Mwisho siku umenyolewa kwa sababu yao.
Mwisho wa siku nimenyolewa, ndio hivyo ndugu.
Akasema hamchukui kombe. Tukabishana bishana tukafikia kuwekeana nadhiri. Akasema tukichukua kombe tunamnyoa ndevu na nywele zake. Tukamuuliza yani kama mwezi mzima, lakini ahadi yake iko pale pale. Sasa leo ahadi imetimia, tumemtolea uchafu wake.
Hamkuwa mnampa nafasi ya kwamba tengua kauli baada ya kuona Yanga hali ni nzuri?
Ni mbishi, unajua mwana Simba ni mbishi sana, na ndio maana akazoea kuishi polini. Simba yoyote naishi polini, uongo.
Ndio.
Sasa tulikuwa tunamwambia tengua kauli, itakuja kukukosti kauli. Hataki kukubali kabisa. Kwa hiyo leo tumemtoa huo uchafu uliouona.
Shukrani.
Aliahidi na ahadi yake sisi tumetimiza, tumetekeleza. Umeona, tumekuja kwa kutekeleza juu ya ahadi yake. Alituambia bana, Yanga mkichukua msimu, mkichukua kombe tena mje mnikate ndevu zangu. Umeona? Tukasema tutakata ndevu, tutakata na nywele. Umeona? Sasa sisi leo tulimtafuta kwanza, akawa haonekani, akawa anajificha, sijui yumo ndani. Mke wake ni mwananchi. Umeona, tumemfuata shemeji, bana shemeji, huyu bwana tumeambiwa yupo, asema yumo ndani, mchukueni. Endeni mkamnyoe, sababu aliahidi mwenyewe. Sasa leo ndio tumekuja kumnyoa leo, kutimiza suna upelelezi.
Kwa mke wake amewasaidia upelelezi.